Lakini kitu ambacho kinafanya mpaka niseme kwamba itakuwa ni siku ya kukumbukwa sana kwangu ni hiki hapa ambacho nimeshika katika mkono wangu wa kushoto. Unaweza ukajionea hapa. Hiki ni cheti na nitakusomea kile ambacho kimeandikwa. Ni NMB Mapinduzi Cup 2026. Cheti cha pongezi Jane Joseph Kishai ametunukiwa cheti cha mwandishi bora wa michezo katika mashindano ya NMB Mapinduzi Cup 2026 na kimesainiwa na Mheshimiwa Daktari Riziki Pembe Juma, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Hii ni cheti hiki ambacho nimetunukiwa cha pongezi, lakini kiukweli kabisa ni kushukuru sana wewe ambaye mtazamaji wa Kishai TV. Mimi nilivyoona tu ratiba ya Mapinduzi Cup nilikuja kutimiza wajibu wangu kama mwandishi wa habari. Nikatoka na timu yangu kutoka Dar es Salaam tukaelekea kule Unguja na hatimaye tukaja huku Pemba kwa ajili ya fainali, na hatukujua kama kutakuwa tunaweza kupata cheti, japokuwa tulikuwa tunafahamu kwa msimu huu NMB Mapinduzi Cup kulikuwa na tuzo ya mwandishi bora wa michuano hii, lakini sikutarajia kama itakuja kwetu, na imekuwa ni wakati mzuri kwetu sisi, na kama utakuwa una kumbukumbu vizuri ama kama wewe ndo kwanza leo unaangalia Kishai TV, ni kujuza ya kwamba Kishai TV ndio kwanza tumetimiza miezi 3 toka tuianzishe hii, lakini leo hii mimi Jane Kishai natunukiwa tuzo hii, lakini si peke yangu tu. Mimi nafanya kazi na timu, niko na wapiga picha, niko na watu tofauti tofauti ambao nafanya nao kazi kuhakikisha kwamba Kishai TV inasonga mbele. Unaweza kujiuliza mbona kama na sita sita hivi. Ni furaha ambayo imepitiliza kiukweli. Imekuwa ni siku ya furaha sana kwangu mimi, lakini kwa timu yangu, na ninawashukuru ninyi sana sana sana. Safari ilikuwa ni kubwa sana kama ambavyo mnafahamu, kitu kikiwa kinaanzishwa kinakuwa kina ugumu, vikwazo vinakuwa ni vingi sana. Wakati tunafikiria hili wazo la kuja na Kishai TV, mimi pamoja na timu yangu tulikutana na vitu vingi, mpaka kuna wakati tulikuwa tunajiuliza ama tumekurupuka, imekuwaje, tujipe nafasi ya kufikiria tena. Lakini tukawa tunakaa tunaongea, tunasema hapana, kila kitu kinakuja kwa sababu na kila kitu kinatokea kwa wakati ambao ni sahihi. Kwa hiyo tulipokuwa tunajikwaa, tunakaribia kuanguka, lakini na timu yangu tulikuwa tunaamka. Na nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana timu yangu. Nimshukuru Yusuf William, unaweza kumuita Myahudi Poison Khan, anapatikana hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nimshukuru kijana wangu Frank Peter, huyu ni Pido Montana, unampata hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nimshukuru meneja wangu Mohamed Juma, huyu ni Mushiza, anapatikana hivyo kwenye mitandao ya kijamii, na wengine wengi ambao nafanya nao kazi hapa, nisingependa kuwataja kutokana na sababu mbalimbali. Wamekuwa ni watu bora sana. Mimi tu ndo ambaye mnaniona mbele ya kamera, lakini kuna wengi sana ambao wako nyuma yangu wanahakikisha kwamba vitu vinakwenda vizuri. Na leo niwaambie jamani, timu yangu ya Kishai TV, kukesha kwetu tunaamka asubuhi sana, tunalala usiku mzito sana, lakini mwisho wa siku tunaamshana, tunasema hapana, tuendeleeni tukapambane, leo hii imelipa. Na hiki cheti sio tu cha kwangu, bali niseme ni kwa timu nzima ya Kishai TV, lakini pia kwa ninyi ambao mnatu support kila siku, mnaangalia Kishai TV, mnaendelea kuifollow kwenye mitandao ya kijamii, tukiposti kitu mnaangalia, lakini pia mnatoa ushauri pale ambapo mnaona kidogo tuna kosea, mnatuambia wapi tuongeze, pale ambapo mnahisi kidogo tumeteleza, mnatuambia kwamba bwana hiki achane nacho, tuambie kwamba ninyi ni wa thamani sana kwetu na hatuchukulii poa hata kidogo. Asanteni sana, endeleeni kuifuatilia Kishai TV na niahidi ya kwamba tutaendelea kila siku kuwaletea taarifa ambazo zipo bora zaidi na kwa weledi wa hali ya juu. Tuendelee kufurahia Kishai TV. Leo ni siku ya furaha na tumeondoka nayo hii hapa cheti chapo.